Zaidi ya shilingi milioni 400 zimetumika kukamilisha ujenzi wa skuli mpya ya Kilimabuye, kata ya Namagondo, katika mradi wa Boost unaofadhiliwa na Benki ya Dunia. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Ujenzi wa shule hiyo wa madarasa 9 vikiwemo vyumba viwili vya elimu ya awali, vyoo, jengo la utawala na nyumba moja itakayotumiwa na walimu umekamilika kwa 100%. Msimamizi mkuu wa mradi huo, mwalimu mkuu wa skuli ya msingi Nakasahenge Jennifer Damiani, amesema skuli itaanza Januari mwakani kwa kupokea wanafunzi watakaohamishwa kutoka kwenye skuli zingine mbili za msingi za kijiji hicho ambazo ni Nakasahenge na Namagondo.
Tunatarajia kuwa na wanafunzi wavulana 169, wasichana 154, jumla 323 ambao ni wa maeneo yanayozunguka shule. Kuna waliokuwa wanaishi darajani kule chini ambapo ni umbali mrefu. Kwa takwimu za wanafunzi waliokuwa wakiishi huku, mara nyingi walikuwa wakichelewa kuja kwenye masomo, wanachelewa kuuliza mbona umechelewa, unatoka mbali. Lakini kwa mradi huu umesogezwa karibu na makazi yao, wanafunzi wataweza kufaidika na kupunguza zile changamoto za kuchelewa na hata kupunguza utoro kabisa.
Diwani wa kata ya Namagondo Thomas Ngafu amesema kutokana na eneo hilo kukosa huduma ya shule kwa muda mrefu, baadhi ya wanafunzi walikuwa wakilazimika kutembea umbali mrefu kufuata elimu maeneo mengine, jambo ambalo lilikuwa likisababisha baadhi yao kuwa watoro.
Kupitia mradi huu tunatarajia kupata matokeo chanya, ikiwa ni pamoja kwanza kabisa kupata ufaulu wa wanafunzi, kwa sababu kimsingi watakuwa karibu na huduma ya shule. Hii kwetu tunasema ni ukombozi kama vile nimekuja kusema, kwa sababu hapo mwanzoni palikuwepo na wimbi la changamoto ya utoro kwa vijana kutoka katika eneo hili, na wengi wao walikuwa wahitimu shule kwa sababu ya umbali wa eneo la kufika eneo la shule.
Hii ni shule ambayo inaelewa na shule mama ambayo shule ya msingi na Kasahenge. Kwa tunatarajia kutoa baadhi ya walimu kutoka shule mama, shule ya msingi na Kasahenge na kwenda kwenye shule mpya ya Kilimabuye. Na kuna baadhi ya wanafunzi ambao tutawatoa kule shule ya msingi Kilimabuye, shule ya msingi na Kasahenge na kuenda shule ya msingi mpya ambayo shule ya msingi Kilimabuye. Badala ya kukamilisha huu mradi huu kishakamilika, ina maana tatizo la watoto kuacha shule litakuwa limepungua, kwa sababu shule itakuwa ipo katika maeneo yao. Kwa swala la wanafunzi kuacha shule nayo litakuwa halipo.
Baadhi ya wakazi wa kitongoji cha Kilimabuye kijiji cha Namagondo wameshukuru serikali kwa kuwajengea shule hiyo yenye mazingira mazuri ya kujifunza na kufundishia.
Ninashukuru sana kwa herufi kubwa, kwa sababu hii shule tumelilia muda mrefu. Sasa hivi yapata kama miaka 10 na kitu, na wazee ambao wamefariki kama wakifufuka leo watashukuru sana kukuta shule imejengwa na ubora wa namna hii.
Asilimia kubwa watoto wetu walikuwa hawamalizi masomo, lakini kwa sasa ninashukuru sana katika serikali ya Mama Samia kuweza kututambua na kutuangalia kwamba watoto wetu kwa ujumla walikuwa wanapata shida. Kuna kijiji tena kinaitwa Chamatu, na vile wana tatizo hili hili kama hili tulilolifanikisha la hapa Kilimabuye. Asilimia kubwa za wale watoto hawamalizi shule kwa sababu ya umbali.
Halmashauri ya wilaya ya Ukerewe ilipokea shilingi bilioni 1 na milioni 670 kwa ajili ya kutekeleza miradi 8 ya BOOST kwa mwaka 2022 2023. Miradi hiyo imetekelezwa katika shule za msingi Bugorora, Kalendero, Mandera, Mulezi, Murutirima na Magubo na Kasahenge na Nyerere. Nikiripoti kutoka Nansio Ukerewe, mimi ni Mabere Makubi, ZBC.